Wakristo wote ambao wamekusanyika hapa, Ochomo, muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunasema kegasta Yesu. Mmoja anaelewa. Bwana asifiwe. Biblia inasema wawili au watatu wakusanyikapo kwa jina la Mungu, hao wamebarikiwa, kwa sababu mi Jehova koboto. Lakini watu 1,000 wanaweza kutana kwa jina la siasa wapigane. Watu wanaweza kutana kwa jina ya mpira, hata wengine wachanganyikiwe. Lakini leo kaberure Jehova, Mungu ametubariki. Kwa nini ametubariki? Tumekusanyika hapa kwa jina la Mungu na Mungu yuko pamoja nasi. Leo nataka kuambia WhatsApp big up Koret wanasema nomnye cricket alafu ndei kuskus peshe. Yaani wanasema umoja ni nguvu. Leo tumekuja kusherekea umoja, na leo nataka kusema kuna umoja aina mingi dunia hii. Kuna umoja ya siasa ambaye ni ya muda mchache, kama ambaye tulikuwa tukijua 2002 ilikuwa inaitwa Rainbow, mami haiko sasa. Kama ambaye ilikuwa inaitwa URP ilipotea. Hata yenye mnasikia saa hii, baada ya miaka 10 hii chama yote haitajulikana. Umoja ya siasa inaisha, hata umoja wa wanadamu inaisha. Lakini leo nataka kuhubiri kuhusu umoja ya baraka, na leo tumekusanyika hapa kwa umoja ya baraka. Jambo la kwanza, Biblia inasema gararanetia, jinsi gani ilivyo nzuri na ya kupendeza wandugu wakikaa pamoja kwa umoja. Hii umoja yetu imebarikiwa kwanza kwa sababu iko ukweli. Manda Jehova, iko neno la Mungu. Kabla hamjafanya chochote, mumeanza na neno la Mungu. Kuna baraka pale ambapo watu wanaanza na neno la Mungu. Leo nataka kusema hii umoja imebarikiwa kwa sababu mumeanza na ukweli. Ukweli ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Penye iko watu wamekuwa na umoja na hakuna neno la Mungu, hakuna baraka. Jambo la pili, umoja ambaye iko na baraka iko na upendo. Michomye. Nataka kusema ya kwamba mwanaume anatakikana kufanya kitu kimoja, lakini asifanye kila kitu. Unajua kuna wanaume wengine wanahesabu mpaka sukari ni ngapi. Hatakani kufanya kila kitu, anatakana kufanya kitu kimoja, lakini sio yote. Mwanaume anatafuta, mama anachunga na kuongeza, na watoto wanapanua. Ndiposa leo tumekuja hapa sisi sote ambao tumekusanyika hapa, tumekuja kusherehekea umoja ya baba, mama na watoto. Na nataka niseme ya kwamba ni umoja ambaye iko na upendo. Upendo ndio imewakutanisha. Hakuna mtu alilazimisha watoto wakuje kusalamia wazazi. Ni upendo ndio iliwalazimisha. Na nataka kusema hakuna kitu ambacho inashinda upendo. Upendo wa watoto na wazazi ni ya maana sana. Wanasema hauwezi penda Mungu mwenye haumuoni na unashindwa kupenda wazazi ambaye unawaona kwa macho, na jamii na ukoo. Umoja ya kweli ni lazima ina upendo. Kitu cha tatu, umoja wa kweli iko na heshima. Hao watoto kuja kutengeneza sherehe kwa wazazi, kuna heshima. Nataka kusema ya kwamba ukijali wazazi wako, Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako upate kuishi miaka mingi. Hii ndio amri iliyo na ahadi. Hao wametufunza. Kama kuna wengine kwa simu hujawahi salamia baba kwa muda, nataka kukuambia leo jaribu.
Kuna wale wanatafuta wazazi, wazazi walitangulia. Kama wazazi wako, piga simu na angalia, enda ona penye mzazi analala, enda angalia penye mzazi anakula, na angalia ni kama wewe ama ni chini yako. Kuna baraka wakati unaheshimu wazazi. Leo hawa wamepokea baraka. Kitu cha pili ni ya kwamba umoja ambaye ina baraka ni kama mafuta. Mafuta ni kitu ambayo tunaitanga mwata. Mafuta ni kitu ya kwanza inaondoa harufu mbaya. Kama kulikuwa na magombano, ukiweka mafuta inaondoa harufu ya magombano, inaondoa harufu ya masengenyano, inaondoa harufu ya kubishana na inaondoa harufu ya kutakiana mabaya. Leo hii umoja ni kama mafuta. Tunaomba iondoe mambo yote mabaya na harufu nzuri ionekane hapa. Ukiendelea na nyingine na nyingine, harufu mbaya inatoka kwa area na harufu nzuri inakuja. Jambo la tatu na la mwisho ni ya kwamba umoja yenye iko na baraka ni kama maji, kama umande ushukao mlima Hermoni. Umande ni kama maji, maji inaosha, maji inaondoa kiu na maji inaleta uhai. Naomba umoja huu wenu ulete baraka. Wazazi ambao wametembelewa watawapatia baraka, na nyinyi ambao mmefanya hii kazi mtashirikiana kwa umoja, na wale ambao wameona watafuata mfano. Na hata sisi wachungaji tumepata nafasi ya kuhubiri. Kama hamungepanga saa hii tungekuwa tuko pahali pengine, lakini kwa sababu mlipanga, tumepata watu wa kuhubiria. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Kwa majina naitwa Mchungaji Daktari Kimutai Chesosi. Mungu awabariki na Mungu awe pamoja nanyi. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, bariki wazazi ambao wanatembelewa, bariki watoto ambao walipanga na wajukuu, bariki na majirani ambao wamekuja kushuhudia, na bariki wale ambao watafuata. Tunapoondoka na kuachana wakati itakapofika, baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu na jamii hii, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.